Kaka, kama nilivyokuambia, binti yetu ametolewa barua. Na wewe ulivyoniambia nifungue hii barua, lakini nilichokikuta humu nimekuta 10,000. 10,000 kama 10,000 kakaangu.
10,000.
Nimekuta 10,000 kaka.
Eh. Ah. Unajua wewe dadangu, mimi nakujua vizuri. Umenielewa? Mimi wewe nakujua vizuri. Sijaanza kukujua leo wala jana. Na wewe kwenye swala la hela, wewe dadangu una tamaa. Wewe una tamaa kweli kweli, ndio maana hata kwenye vikoba ulinipigaga simu wamekutoa wenyekiti.
Na tamaa tena.
Eh. Haiwezekani mtu waziri. Eh? Kwanza jina lake nani?
Anaitwa Waziri Selemani.
Selemani Jafo huyu. Huyo Selemani Jafo anataka kuongeza mke wa pili ambaye ni mwanangu tena. Eh? Haya, wewe jiulize wewe tena eti aweke 10,000. 10,000 aweke kwenye barua. Yaani yule kaweka hela ndogo, mimi ninavyojua kwa experience niliyokuwa nayo, hela ndogo kaweka milioni 6, milioni 7. Unaona? Lakini una 10,000 dada.
Kaka, 10,000, 5,000 moja, 2,000 mbili mbili na buku moja niliyoikuta humu kwenye hii barua.
Awe. Hapana. Wewe mimi nakujua wewe mwizi. Na ili swala hili mimi najua wewe kweli huyu mtoto wewe umemzaa wewe mwenyewe. Ni mtoto wako kweli, lakini mimi huyu nimemlea. Wewe ulikuwa unatembeza vitunguu sijui mchicha. Mimi huyu anakula hela zangu za shule huyu. Eh? Kala sana hela zangu za shule huyu. Na si kwamba haya tunafanya malipo, hapana. Mimi nimekupa ruksa dada yangu, fungua barua. Angalia kilichokuwepo ndani. Umekiona, basi umefinya tena umeweka 10,000. Tena hapo naambia waziri huyo katoa 5,000 moja, 2,000 mbili na buku moja. Waziri. Wewe kuweza. Sasa kwa kifupi, tusipate shida sana. Huyo si unaona mwanao, wewe si ndio umemzaa. Mimi siwezi kumpalazi yote wala laana. Lakini mjomba utambue pa mjomba mama. Kasoro tu vichuchu ndio sina. Mimi nikikupalazi au upaja wangu nikiweka nje wewe unapata lazi. Tuone kama maisha ile itafungwa. Na kuanzia leo ninakwambia udugu umara, ubaya ubwela leo hiyo.
Kaka, ukumbuke sisi tumebaki wawili. Sawa? Kwa hiyo leo nafikia hatua hiyo, huko ni mbali kakaangu.
Sasa mimi kwa kifupi ndio hivyo, leo nimeushusha mzigo huu. Nimeutua, niwe sio ndugu yangu. Ukifa we sikuziki. Nikifa usije kunizika. Mchanga pwani ule. Na sijui kama ndio itafungika. Wewe mtu waziri mkubwa, watu wanatembea na vingola, eti kisa na sawa. We dada we vipi?
Anachekesha.
Wewe nione mimi sabini.
Nimepata neno.
Mama, odi. Odi.
Karibu.
Ah.
Karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Mama, za nyumbani.
Ah, salama kabisa, tunamshukuru Mungu mama.
Karibu.
Ah, asante bwana. Mimi si hata ndani hapafai kuingia kwa sababu siko sawa. Na siko sawa kwa sababu ya mwenzangu. Unajua mpaka najiuliza kwa tukio alilofanya jana, huyu alivuta bangi ya wapi? Kwa sababu bangi mimi nazijua mama. Bangi ni majani ya mgomba, unachanganya na mbaazi na pilipili mtama. Hiyo ni bangi. Sasa hiyo ni ya Chuga. Ya Dar es Salaam huku wenyewe wanasema majani ya mpapai. Unatia na bizari nyembamba. Hiyo ndo bangi ya Dar es Salaam. Sasa nikajiuliza kwa tukio alilofanya jana, huyu amevuta bangi ya wapi? Kaja ofisini kwangu jana. Kufika ofisini kwangu ananiambia sikutaki, sikuhitaji tena. Mimi na wewe basi mapenzi yamekufa. Alafu mbele za watu. Nikajua labda mambo ya mapenzi. Ananipa changamoto za hapa na pale.
Unamwongelea kuhusu nani kwanza?
Namzungumzia kuhusu mpenzi wangu Aziza. Nampigia simu kuanzia jana apokee simu zangu, asubuhi nimempigia simu apokee simu zangu, mpaka muda huu nakuja huku nampigia simu apokee. Tatizo ni nini mamangu?
Hivi baba, tokea urudishiwe majibu mwaka huu wangapi?
Huu mwaka wa tatu.
Ulikopo unafanya nini au ulivyosikia katolewa barua na waziri?
Ah! Kumbe hizi stori za waziri ni kweli jamani.
Baba katolewa barua na waziri. Sawa?
Miaka mitatu ulikuwa unashindwa wewe kutoa hela kidogo kidogo hata 30 30 20 20. Umekaa huko ulivyosikia tena na wambea kama katolewa barua ndio umekuja hapa na waziri, si ndio?
Mama, mkisubutu kufanya hivyo, mnachokifanya mnakosea. Kwa sababu hata mimi maskini na hali yangu kweli mbaya, lakini maskini naye mtu, hata taarabu imeimba, maskini naye mtu japokuwa na kitu.
Baba, hamna kukufanya hivyo, toka na umaskini wako. Mwanangu sasa hivi anachumbiwa na waziri. Sasa hivi mtamuona katika mabunge, katika masherehe mbalimbali ya serikali. Upo. Sasa mpaka magazetini atatoka. Baba, usinijazie nzi na umaskini wako huko mbele.
Mama, mnanikosea.
Mbele na umaskini wako. Baba, kacheze, kacheze unapochezaga.
Mama, nakuomba.
Nenda huko.
Leo ndugu yangu bwana, kuna kitu kinanitatiza sana.
Ndio.
Mimi najua wewe ndugu yangu umeoa.
Ndio.
Wewe ni mume wa mtu. Wewe siku ambayo unaenda kupeleka barua unampa mshenga ile bakshishi mule ndani. Yaani ile kishika uchumba au ile barua unavyopeleka wewe uliweka kiasi gani?
Ah, niliweka 100,000.
Laki.
100,000.
Wewe laki.
Laki.
Ah. Nimepigwa.
Umepigwa vipi sasa?
Nimepigwa.
Umepigwa vipi?
Unajua mimi pale nyumbani pale kwa dadangu pale nyumba yetu hii ambayo tumeachiwa na ulisi mimi na dadangu ile tumeachiwa ulisi na wazee.
Ndio.
Yule dadangu ana mtoto wake ambaye mjomba wangu au mimi mpwa wangu.
Ndio.
Unaona eh? Na kama ningekuwa kidogo kifua kimekuwa kikubwa nina six pack na mashamsham ni angeniita mama yake ingekuwa bila ndevu. Sasa mimi ni mjomba wake.
Mama. Ndio.
Sasa kuolewa yule.
Ndio.
Anaolewa na waziri.
Waziri.
Waziri Selemani wa huyu wa Kisarawe huyu.
Selemani wa Kisara. Jafo.
Huyo huyo. Sasa bwana yule anakuja kuoa kwa mfano yule kwa haraka haraka yule barua anaweza kuweka kiasi gani?
Amekosa kosa. Ah, yule akiweka kiasi kidogo sana nadhani milioni 1 au milioni 2. Au milioni 2.
Milioni na milioni 2 eh? Basi kanipiga mimi lana.
Kakupiga vipi?
Yaani eti waziri kabisa kwa akili yake na dhamana ya nchi anaweza akaweka shilingi 10,000. Tena 10,000 yenyewe sio ya pamoja, mwekundu wa Msimbazi la hasha. Kaweka 5,000, 2,000 mbili mbili na buku moja.
10,000?
Inawezekana kweli waziri aje kuoa kwa 10,000?
Ah, huyo kakupiga.
Kanipiga eh?
Kakupiga.
Yule kanibonda.
Huyo kakupiga.
Yule kanibonda yule.
Ah, huyo kakubonda wewe.
Sasa mimi kwa yani unajua nilipaniki mimi jana, nilienda usiku. Nilifika nimetoka zangu shamba, nimetoka kulima kwenye mazao yangu unavyonijua. Nikaenda nimepaniki nikamwambia mimi tena hapa ubaya ubwela, udugu mala. Yaani kuanzia leo mimi na wewe undugu kwisha habari. Usinizike nisikuzike. Kanigeuka kwenye hela, mimi nikaachana naye.
Au usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Nifanyeje?
Wewe utakuja kumpiga.
Nikampiga sehemu nyingine, sehemu gani kati ya dadangu?
Ah,
Nimpige wapi dadangu? Nampigaje mimi? Hiyo sehemu nyingine ninayompiga dadangu.
kwenye mahari, kwenye upande wa mahari huko. Una Yes kakupiga kwenye upande wa barua.
Wa barua. Eh.
Unakuja kumgonga kwenye upande wa mahari.
Kama naanza kukuelewa kidogo.
Kwenye upande wa mahari kule.
Yeye kanipiga kwenye barua. Mimi ni mgonge kwenye mahali.
Unakuja kumgonga kwenye mahari.
Yeye huko sikanipiga?
Wewe unakuja kumgonga kwenye mahari.
Mimi namgonga huku kwenye mahali.
Yaani bora mashemeji zangu nilivyowaona yani. Tangia natokea kule naongea mwenyewe, naonekana akili sina. Kwa Kiarabu wenyewe wanasema almajinuni fununu, kwa Kiingereza wanasema dishi empty, kwa Kiswahili kwa lugha yetu ya mtaani wanasema golikipa katoka. Ndio navyoonekana mimi. Lakini vyote hivi vinatokea kwa sababu ya shoga yenu Aziza. Aziza mimi ananisumbua sana. Na nadhani nyinyi wote haya mnafahamu. Aziza mimi nampenda, namuhitaji, lakini sasa hivi hanitaki. Sasa nyinyi hapo mnaweza mkawa mnaniokoa mimi, mko upande wangu, au mkawa mnaharibu kabisa. Sasa mimi sitaki kujua hilo shemeji zangu. Umeona mimi Aziza nampenda, nasikia anataka kuolewa na waziri. Sasa jamani, mimi nilipeleka barua kabla ya waziri na wakaniambia kabisa mahari ni milioni 1. Sasa milioni 1 Ndo naipambania niweze kutoa mahali. Lakini wewe unachukua milioni 1 ni jambo rahisi tu, labda mtu unaweza ukaenda kuokota sehemu ukaileta. Milioni 1 ni hela nyingi, na ukizingatia sasa hivi ndo hivyo iko jela.
Nani yuko jela?
P.
P.
Eh, P.
P ndo nani?
Hivi wewe una akili timamu kabisa? Yaani akili zako zinafanya kazi kabisa. Yaani nisikudanganye kaka yangu. Katika shemeji wa kwanza ambaye anakuchukia hakupendi, mimi ni wa kwanza. Yaani nakuchukia, natamani hata nikuue, sijui nakuonaje.
Kwanza shemeji, sio shemeji. Wewe kazi nzuri huna. Huna kipato. Nguo zenyewe matambala unavaa eleweki. Unaweza kuwa na Aziza wewe. Elimu yenyewe vidudu.
Yaani, nikutolee mfano mmoja. Hivi kwa mfano wewe ndio ungekuwa Aziza, alafu Aziza ndo Kasambala. Imetokea umetolewa barua na waziri. Ehe. Ungechukua maamuzi gani kama wewe ndo Aziza sasa?
Yaani mimi ndo niwe Aziza afu nitolewe barua na mheshimiwa waziri na mwachaje? Inakuwa sio fair lakini jamani, unamvumilia tu mwenzio hata kama hana kitu.
Nitakukuta jambo mbwa wewe mtende.
Alafu tui la kwanza, la pili maji. Upo.
Ila shemeji zangu, mwambieni kabisa asiache mchao kwamba chao, asiache mchao kwamba chao msala upitao. Asiache mchao kwamba, asiache mchao kwa
Samani. Maana nimekuitikia toka kule, naona sijui unisikia. Hivi ndio wewe nimekufananisha?
Ah, na mimi wewe. Wewe mwenyewe mie Mnyamwezi. Oh.
Ndio wewe?
Mie
Mwizi! Mwizi! Jamani mwizi! Mwizi!
Ah, yule dada mimi angeniua. Hey. Dunia ni kweli wawili wawili. Mimi mpaka nafanana na mwizi. Ah, jamani. Sasa zile kelele angezisikia palianta mimi angeniua.
Hey! Shoga yangu, hey. Sipati kukwambia kilichotokea leo kwa huyo bwana wako. Yaani leo huyo bwana wako tumemchamba, mtu ananuka jasho.
Yaani shoga yangu kiufupi mimi yule bwana wako hata simpendi. Yaani bwana haeleweki. Mungu akupe nini wewe? Nyota imekuakia mchezo kumpata waziri.
Jamani, kitu ambacho msichokijua. Huyo waziri wenyewe mnaosema simjui. Na ndio maana muda mwingine hadi na miss bora hata ningerudiana na yule mpenzi wangu.
Oh, vipi? Mitandao ipo shoga yangu. Instagram, Facebook, YouTube kote kuko wazi. Usichokijua wewe nini hapa?
Alafu kitu kingine wewe mbona unaleta mambo ya kishamba jamani eh?
Kwa mnanicheka tena.
Hatukucheke hata tukwambie udugu wangu. Unakaa unajiwazia kwa mwanaume ambaye kashaleta barua kwenu. Mungu akupe nini wewe? Hebu funguka bwana, acha ushamba. Hem niambie kwanza anaitwa waziri nani?
Anaitwa Waziri Selemani.
Ngoja, ngoja ni msearch. Instagram mambo pambe. Yaani sasa hivi akitumbuliwa tutajua. Ndo amepata uwaziri wake tunajua kila kitu pambe sasa hivi.
Hem basi muangalie.
Namwangalia wewe samani.
Yaani sasa hivi kila kitu kiko hadharani.
Shoga yangu waziri wa mazingira.
Hem kwanza nimuone. Kumbe mzuri.
Mzuri. Hey, angekuwa kwangu mimi saizi hapa ninajishebedua. Hey.
Tena wivu shoga yangu.
Tulia. Kitu kingine dada, tunaomba usituzalilishe. Funguka dada, jiongeze, ishi kama wenzio. Hey.
Basi msijali shoga zangu. Najua mnanipenda mpaka mmekuja kuniambia.
Nikishazipata nishakuwa mke wa waziri. Wewe shoga yangu utakuwa saluni, wewe utapata saluni au hata duka la vijola shoga yangu, mnachotaka tu. Na mimi mwenyewe nitajitafutia hata kiduka cha vitenge kama cha dada yake Dangote, sio mbaya.
Sasa cha mwisho shoga yangu, hayo mavazi yako sio sahihi shoga yangu. Wewe ushakuwa mke wa waziri, mke mtarajiwa, unatakiwa uvae upendeze. Viwigi hivyo vya 2000 achana navyo.
Wenzio wanavaa mavitenge, manguo ya kushona yale. Unakuta mama amevaa nguo ameshona mitenge pande hizi nne. Ukishtuka huku mwingine amevaa nguo ya Kikongo, unaijua? Ndio anatakiwa wewe unafanya hivyo hivyo. So tunakuja mara tupo club tunakuwa naye miguu wangu wangu. We, usituaibishe.
Hiyo tena naionaga kwenye movie za Kinigeria.
Hizo hizo. Pambe hizo shoga yangu ukivaa na hivyo kwa mrefu dada kama twiga, sina kuonaje. Hey.
Hayo yote nitajitahidi. Maana ndo kwanza naanza, sijawahi kuwa hata na mwenyekiti.
Sio ujitahidi, yani ndio uweze. Hamna cha kujitahidi hapa.